بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام حفظه الله تعالى: الاستعداد للموت. يسن الإكثار من ذكر الموت والاستعداد له، لقوله صلى الله عليه وسلم: أكثروا من ذكر هادم اللذات، يعني الموت. رواه الخمسة بأسانيد صحيحة، وصححه ابن حبان والحاكم وغيرهما. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika mwendelezo wa darasa ya hukumu za jeneza, Sheikh Fauzan Allah amhifadhi, baada ya kutoa utangulizi na kabla ya kuingia katika maudhui yenyewe, ameweka nukta muhimu. Nukta hii pia inafungamana na masala ya janaiz kwa upande fulani. Akaipa unwani akasema, istidadu lilmauti, kujiandaa na kifo. Yusannu ni sunna, imesuniwa, al-ikthar min dhikri al-maut, kukithirisha kukikumbuka kifo ni jambo ambalo ni sunna na ni mwongozo katika dini yetu. Muislamu muda mwingi kukaa na kukithirisha kukumbuka kifo. Wal istidadu lahu, na kuwa na maandalizi nacho. Yani Muislamu katika maisha yake anapokuwa anapanga mipango yake na mambo yake ya kimaendeleo, ya kidini, ya kijamii, katika moja ya mipango yake basi akumbuke kwamba kuna kifo, yani kiwe mbele ya macho yake, na muda mwingi awe anakikumbuka na awe na maandalizi nacho, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, akthiru, kithirisheni, akthiru, kithirisheni, fanyeni wingi, min dhikri, wingi utokanao na kukumbuka, hadimi ladhat, chenye kukata ladha. Hadimi ladhat bimaana qati'i ladhat, chenye kukata ladha. Wa huwa almaut, nacho ni kifo. Kifo yahdhimu ladha alinsan, kifo kinaikata ladha ya mtu kwa namna zote. Idha mata ghairuhu, akifa mwingine mwanadamu hupata dhiki, hukosa ladha.
Mtu akifiwa na ndugu yake kipenzi chake hukosa ladha, lakini akifa mwenyewe pia vile vile anakuwa amekosa ladha za duniani kwa ujumla. Akifiwa na ndugu yake atakosa ladha, na kuna watu wanaona maisha hayana thamani tena kwa kufiwa na fulani. Ikiwa fulani amefariki, mimi nina haja gani ya kuendelea kuishi? Kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo kwake. Kuna watu wamefiwa na wake na hawakuoa tena, akaona hawezi tena kumpata mwanamke atakayemfurahisha kama mkewe, atakayemheshimu kama mkewe, atakayekuwa mzuri kama mkewe. Na kuna watu walifiwa na waume na hawakuolewa tena, hawakuona thamani ya wanaume tena, ladha ya wanaume ikaondoka. Na kuna watu walifiwa na wazazi wao, wameishi na huzuni miaka na miaka, kila kikaa na hakuna ladha tena, mimi kuishi bila baba, kuishi bila mama, kuishi bila mtoto. Wapo watu sampuli hii, na haya yametokea kwa baadhi ya watu, na sio kutafuta, ni wengi. Kwa hiyo kifo kinakata ladha kwa sampuli mbili: ima kikate ladha kwa wewe kufiwa, uone maisha hayana ladha na thamani tena, au kikate ladha zako wewe mwenyewe, ulikuwa na mazuri yakatika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya riwaya imekuja, akthiru min dhikri hadhihi ladhat annahu ma dhukira fi dhiqin illa wasaa. Kifo hakikutajwa kwa mtu mwenye dhiki. Mtu mwenye dhiki ya maisha hakukumbuka kifo illa wasaa, isipokuwa alipata faraja. Yani mtu ana matatizo ya dunia, akikumbuka kifo basi anaona matatizo yake pia madogo. Wala dhukira fi si'atin illa dhayyaqaha, wala kifo hakitajwi kwa mtu mwenye nafasi ya maisha isipokuwa pia kinampa dhiki. Na hili ni waqi, watu walikuwa na dhiki na shida, lakini baada ya kukumbuka kwamba kifo kipo, akakumbuka kifo, akaona yale aliyokuwa nayo ni madogo. Na kuna watu walikuwa na wasaa mkubwa na furaha za maisha, lakini kifo kilipotajwa basi wakaona pia maisha hayana raha. Wagonjwa wangapi mahospitalini, ana hali mbaya, ana hali mbaya, ana wiki nzima ipo kwenye kitanda anahangaika, maradhi yanamsumbua, analetwa mwenzake tu, siku ya kwanza ya pili anafariki. Afadhali mimi bwana, alhamdulillah, huyu mwenzangu ameingia tu, amefanyaje? Amefariki, mimi bado nipo bwana, alhamdulillah. Huyu alikuwa na dhiki, kwa kifo akapata faraja. Naam, akthiru min dhikri hadhihi ladhat, kithirisheni kukumbuka na kukitaja chenye kukata ladha, yani almaut. Sheikh akasema Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kwamba ametuandikia kifo, yani kifo kipo na hakina sehemu ya kukimbilia, na Allah subhanahu wa ta'ala kifo hajakiwekea sababu maalum, lakini sababu kubwa ya vifo ni maradhi, japokuwa mtu anaweza akafa bila maradhi. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia maradhi kuwa ni sehemu ya sababu ya kufa muumini, baada ya kuyakinisha kwamba kifo kipo na sababu ya kifo ni maradhi, Basi Allah subhanahu wa ta'ala akimkadiria muumini maradhi, amemruhusu kujitibu. Faqala hafidhahu Allah, wayubahu alilaju watadawi bilmubah. Wayubahu, na ni halali, alilaju kujitibu, watadawi na kutumia dawa, bilmubah, kwa kitu kilichokuwa mubah, kitu ambacho ni halali. Wayubahu, na ni halali, atadawi kujitibu, wayubahu alilaj, na ni halali kujitibu, watadawi na kutumia dawa, bilmubah, kwa kitu ambacho ni halali. Maana yake ni haram kujitibu kwa kitu ambacho ni haram. Lianna Allah, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma anzala daan, hakuteremsha maradhi. Lianna Allah, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma anzala daan, hakuteremsha maradhi, illa wa anzala lahu shifaa, isipokuwa ameteremsha kwa maradhi hayo ponyo. Wala yajuzu tadawi bil muharram, wala haijuzu kujitibu kwa kitu ambacho ni haramu. Mimma akuli, vitokanavyo na vyenye kuliwa, wa ghairihi, na vingine ambavyo si vyenye kuliwa, kalkhamr, kama vile pombe, wa najasat, na najisi. Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kifo, na Allah akajalia kila kitu kikawa na sababu, japokuwa kifo hakina sababu maalum, lakini miongoni mwa sababu za vifo ni maradhi. Muislamu akipatwa na maradhi ambayo ni sababu, huenda ikawa ni sababu ya kifo chake, sheria imemruhusu yeye kuondosha maradhi yale. Na ifahamike, kuondosha maradhi si kuondosha kifo. Kuondosha maradhi si kuondosha kifo. Kifo ni jambo lingine, masala ya maradhi masala mengine. Kifo ni jambo linalofungamana na ajali. Ajali ikifika haitangulizwi wala haicheleweshwi. Kwa ni halali mtu kujitibu, lakini kwenye kujitibu lazima izingatiwe kile anachojitibu nacho, sharti kiwe ni halali, kisiwe cha haramu. Kama vile mtu ambiwe gongo ni dawa, au bangi ni dawa, au heroin ni dawa, bala haramu kujitibu. Au bishai'in najis, au kwa kitu ambacho ni najis, kama vile mkojo bana, kama vile ilivyoenea kwa baadhi ya watu wa Kiswahili, mtu akinywa sumu mpe mkojo. Msisikie haram. Hakuna kujitibu kwa najisi. Sheria ya dini imekataza. Tena Waswahili wengine wanaweza kusema we mkojo wa fulani akataja kabisa we awe ni fulani. Haya masala Muislamu atakana tahadhari nayo. Ni haram kujitibu kwa kitu ambacho ni najisi au kinyesi cha mwanadamu ikawa ni ponyo, haram. Lima fi sahihi an Ibn Mas'ud, kwa yale aliyokuja katika sahihi ya Muslim Kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, Mtume sallallahu anasema inna Allaha lam yaj'al shifaa ummati, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia ponyo kwa ummati wangu fima harrama alaiha, katika vile ambavyo amewaharamishia. Kitu kishakuwa haramu alafu kile kitu kiwe ponyo, maana yake itafaa kukinunua. Na kitu kishakuwa haramu ni haramu kukuuza, ni haramu kununua. Kitu kishakuwa haramu maana yake ni haramu kutumia. Alafu huyo huyo Allah haramishe na hapo hapo tena ajalie iwe ponyo, itakuwa ni abath, itakuwa ni upuuzi, na jambo ambalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala amesalimika nalo. Allah jalla jalalu ni hakim, amesalimika na upuuzi, na ndio maana ikawa ni haramu kwa Muislamu kufanyia mzaha chochote kinachofungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhir qad kafartum ba'da imanikum. Ikawa ni haramu Muislamu kufanyia mzaha chochote kinachofungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, ima katika masala ya ibada au katika masala ya uumbaji wake. Inna Allaha lam yaj'al shifaa ummati fima harrama 'alayha. Wakadha, na vile vile la yajuzu tadawi, haifai kujitibu bima yukhillu fil aqida, kwa yale yanayotia dosari katika itikadi. Wakadha, na vile vile la yajuzu, haifai atadawi, kujitibu bima yukhillu, kwa yale yanayotia dosari fil aqida, katika itikadi, kama vile minasihr, kujitibu kutokana na uchawi. Hata kama wewe umefanyiwa uchawi, yani wewe umerogwa, imethibitika kwamba haya maradhi uliokuwa nayo wewe, huu ni uchawi, ni haramu kuondosha uchawi kwa uchawi. Ni makosa kuondosha uchawi kwa kutumia uchawi. Mtume sallallahu alaihi wasallam suhira, Mtume alipatwa na maradhi na uchawi, alirogwa. Allah subhanahu wa ta'ala akamteremsha Jibril, akampa Mtume muawadhataini. Na kuna kisa cha wale mabwana walikuwa safarini, wakaomba msaada sehemu, wakanyimwa. Kiongozi wa ile sehemu akaumwa na nge au nyoka, wakaja wakaomba msaada wale masahaba. Yule sahaba akawaambia wawafanyie jaala, wawafanyie kitu badala ya ruqya. Yule sahaba akamsomea surati al-Fatiha yule aliyeludhika akapona, wakapewa mbuzi. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuelezea kisa kizima. Mtume akawauliza yule mabwana, kipi kilikujulisheni kwamba hii surati al-Fatiha ni ruqya? Kwa hiyo ukipata maradhi ya uchawi, uchawi hauondoshwi na uchawi, bali uchawi unaondoshwa kwa ruqya ya kisheria. Na katika hili swala la ruqya, watu wanatakiwa wawe na umakini, wasije wakaja wakateleza, kwa sababu wasomaji wa ruqya wamekuwa wengi na wengine hawana sifa, na ulama wameeleza adabu na taratibu za usomaji wa ruqya.
Ala kulli hali, haifai kwa Muislamu kujitibu kwa uchawi, kwa shaawadha na ukohani. Na ukitaka kujua huyu mganga anatumia majini au uchawi, baadhi ya alama zimewekwa. Mathalan, mtu kukuuliza jina lako na la baba yako na la mama yako na la mke wako, wewe unauma kichwa, mama yako anafungamana nini na kichwa chako? Mama yako anaitwa nani? Mke wako jina lake nani? Hii ni moja ya alama. Kwa ukienda kwa wanajiita mashehe maustadhi, akaanza kuuliza sijui mama yako anaitwa nani, wewe jina lako nani? Hii ni moja ya alama miongoni mwa alama za kumjua mtu kwamba tiba yake sio sahihi. Au pia vile vile miongoni mwa alama ni kumjua huyu mtu hayuko sawa. Mathalan wewe umeenda na shida, mgonjwa yuko sehemu nyingine, mathalan yuko Dar es Salaam, alafu akakupa kitu ukaweke nyumbani. Yani hiyo tiba ya mgonjwa yuko Dar es Salaam, wewe uenda kuiweka nyumbani kwako, kaiweke chini ya mlango au kaiweke wapi? Hii pia ni alama miongoni mwa alama kwamba tiba hii sio sahihi. Pia miongoni mwa alama ni kuunganisha watu kwa njia isiyokuwa hisia au kutenganisha watu. Pia ni moja ya alama kwamba hii tiba sio sahihi. Mfano, mimi nimekuja, mimi na mke wangu hatuelewani. Hamuelewani. Tiba ya hisia ni ipi? Mwite mke wako tumuulize sababu za yeye na wewe kutokuelewana. Na mume wako ana nini huyu? Mume wangu kadha. Wewe mke wako, mke wangu kadha. Bana, hili ni kadha kadha kadha. Likazungumzika mkasameheana. Wewe na mke wako, mimi na mke wangu hatuelewani. Jina lake nani? Kadha. Hivi na hivi kadha. Haya, chukua hii kamwekee kwenye chai. Sasa chai na mme kuvuta sigara wapi na wapi? Chai na mme kuwa na mahawara wapi na wapi? Itakana lile tatizo ambalo linasababisha watu wasielewane lijulikane na litatuliwe. Au pia vile vile mtu amepotea, fulani wapi? Fulani kapotea, hajulikani yuko wapi. Aliyepotea tiba yake ni kutafutwa, ndio tiba yake. Sasa wewe mtu kapotea, alafu unapewa ubani ukasema maneno chumbani saa kadhaa, kaseme hivi hivi hivi, fukiza ubani, atarudi huko. Hakuna tiba hizo. Aliyepotea anatafutwa au anatangazwa kwenye maredio na kadhalika, jamani fulani kapotea. Kwa miongoni mwa alama za kumjua huyu pia tiba yake sio sahihi ni kuweka tangazo la kumrudisha aliyekuwa mbali. Maana tunamrudisha aliyekuwa mbali. Au pia vile vile kila anayesema kwamba utakuwa na mvuto kazini, ili uwe na mvuto kazini ni lazima uwe na nidhamu ya kazi. Uwahi kazini, ufanye kazi kwa weledi. Hii ndio nidhamu ya kazi, na mwenye aliyekupa kazi atakupenda. Ama kuwa na mvuto kazini wa kupewa mafuta kujipaka, hakuna kitu kama hichi. Yaani wewe ujipake mafuta alafu uchelewe kazini na bosi akupende, ningi kwenye kitu. Wewe ukaoge njia panda, kazi hufanye kwa weledi, na ubaki kazini, hakuna masala. Mimi nataka ni bosi anipende. Wahi kazini, tekeleza wajibu wako kama mlivyokubaliana. Ama masala mengine sasa ya hasad na kadhalika yapo. Mimi nipo kazini najituma kufanya kazi, lakini nashangaa bosi wangu hanipendi. Jisomee ruqya mwenyewe, asa umefanywa hasad, na muombe Allah akuondoshee hasadi hiyo. Ama kuambiwa fanya kadha wa kadha wa kadha ni katika tiba ambazo sio tiba za kisheria. Wakadha la yajuzu tadawi bima yuhillu fil aqida, na vile vile haijuzu kujitibu kwa yale yanayotia dosari katika aqida, min as-sahr wa sha'wadha wadhabhi li ghairi llah, na kuchinja kwa asiyekuwa Allah, wa itianu al-kuhani wal munajjimina, na kuwaendea makohani na watu wa nyota, munajimina, watu wa nyota wale. Na haya tulikueleza katika kabairi dhunubi. Tuishie hapa. Kesho biidhnillah tutaanza wayajibu ala almaridhi at-taubati ila Allah liannaha wajiba fi kulli halin wa fi hali almarad akad. Kesho tutaanzia hapo, Allah akitupa uzima na salama. Kama kuna sehemu ambapo haikuwa sawa, haijaeleweka, naomba mtu aulize. Naam Sheikh.
Naam Sheikh, jazakallahu khair wa sallallahu alayhi.
Barakallahu fik. Naam.
Katika nukta ambayo umezungumza ya adhabu li ghairi llah na makongamano ya ruqya ambazo baadhi ya watu wanazifanya. Kwa mfano utakuta kwamba mtu amejenga nyumba yake, baada ya kujenga nyumba yake analeta mashehe. Wale mashehe wanamwambia labda andaa mbuzi au kondoo, alafu ile mbuzi kuna kisomo kitasoma pale, alafu ile mbuzi atachinjwa. Akishachinjwa ile mbuzi, akitoa kile kichwa kinavikwa sanda.
Subhanallah.
Wakati huo kuna chungu kimeweka nafaka mbalimbali. Baada ya kuweka nafaka mbalimbali, kile kichwa kinaweka ndani ya chungu, alafu anachimba shimo, anafunika, anafukia. Je, ruqya hiyo vipi?
Alakha anauliza ikiwa hili lafanyika kuna haja ya kulikemea. Alakha anauliza kwamba mtu amejenga nyumba, kabla hajahamia akaita walimu kuja kusoma. Wale walimu wakaandaa nafaka na chungu na mnyama, mbuzi au kondoo. Hii kondoo nimeongeza mimi. Alafu yule mnyama akachinjwa, kichwa chake kikavika sanda na kile chungu, alafu pakachimbwa nyumbani pakawekwa chungu kile, kikafanyika kisomo. Hichi kisomo hata kama itasoma Qur'ani ni kisomo cha batil, ni kisomo cha batil, na Muislamu huyu atakuwa amefanya ushirikina. Hakuna tiba ya kuchukua kichwa cha mbuzi na kukivika sanda na kukifukia chini. Mbuzi anachinjwa ili aliwe kwa vile vinavyoliwa, na visivyoliwa havijawekewa utaratibu maalum, vinakwenda kutupwa, kama vile kwato, pembe, ngozi, kinyesi, vinatupwa sehemu yote hivi. Ama pia hivi vikawekewa utaratibu maalum wa kutupwa, itakuwa pia si sawa sawa. Kwa sharti la kuchimbia kichwa kwenye nyumba ya mtu, Muislamu anatakiwa afanye tauba na kile kichwa kitolewe na kile chungu kitolewe, vikatupwe. Ule ni uchawi umewekwa pale, au yule ni jini amefukiwa pale. Hakuna kinga ya sampuli hiyo. Ima itakuwa ni uchawi umewekwa, au itakuwa ni jini amewekwa pale, au itakuwa ni utapeli. Pia.
Sura hiyo ipo. Yaani kuna mtu kashamwangalia mtu huyu tiba yake anataka iwe ya maajabu ajabu, lakini yeye maajabu hayo hayajui. Akaamua kama kalete unga, kalete mchanga bahari, kalete sijui nini na hivi, hata hayajui, kalete majivu, sawa majivu, unaweza kama kalete majivu ya kambi ya jeshi tatoa wapi? Ala kulli hali atakushughulisha tu. Mwingine tapeli, wala hajui lolote, wala si mshirikina, lakini tapeli tu. Tushaona mjini hapa kuna watu anaambiwa kanunue mbuzi sehemu fulani. Hii mimi kuna mtu, hii ni waqi, yani mtu aliyetumwa akanunue mbuzi sehemu fulani, alafu yule mbuzi, subhanallah, watu wabaya, imechukuliwa nazi ikaandikwa jina la yule mtu, yule mteja yule, alafu yule nazi ikaingizwa sehemu ya siri ya mbuzi mpaka katika tumboni, alafu yule mbuzi akachinjwa, akachunwa mbele ya yule bwana, kuja tumboni anakuta kuna nazi kwenye tumbo la mbuzi ina jina lake. Kama watu watakuua wewe, uwe makini. Kweli bwana, mbuzi nazi tumboni, nazi na jina langu, mimi imewekwa tu, matapeli tu, matapeli. Kwa kuna waganga ni washirikina na kuna matapeli ni washirikina na kuna matapeli. So watu washirikina wenyewe hawajui, lakini wale matapeli tu wapo wengi mjini. Ushajua kwamba kuna watu wataka hivi na hivi na hivi, basi anafanyia. Kwa hiyo Muislamu aliyefanya hivi anatakiwa akafukue na atoe, ima akafanya uchawi au akafanyiwa uchawi au limewekwa jini pale lilinda nyumba yake, au pia vile vile itakuwa ni utapeli amefanyiwa. Wallahu a'lam. Naam.
Sasa inafaa binadamu au mwanadamu anapokuwa yuko hai kujinunulia sanda yake na kuiweka ndani ya nyumba?
Je, nafaa mwanadamu kujinunulia sanda yake na kujiwekea ndani ya nyumba? Bila shaka masala ya sanda yanakuja mbele huko, lakini katika watu ambao walijinunulia sanda, yani walijiwekea sanda zao, ni Abubakar Siddiq. Katika watu ambao kwenye tarehe walikuwa na sanda zao nyumbani hasa zilikuwepo ni Abubakar Siddiq. Kwa hiyo inafaa kujinunulia sanda na ukajiwekea nyumbani, na ukawa naambia watu, bwana, sanda yangu hiyo, japokuwa sisi tunaogopa kifo Ukimwambia mke wako bwana, sanda yangu hii, wajichuria wewe, naambia hivyo wajichuria wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa Aisha. Aisha anasema wa ra'sahu, anaumwa kichwa Aisha. Mtume akamwambia lau utakufa, yani lau ukifa kabla yangu, la ghasaltuki wa kafantuki wa sallaituki, ewe mke wangu, ukifa kabla yangu nitakuosha, nitakuvika sanda, nitakuswalia. Vipi leo umeingia nyumbani kwako kwa Ummu Hatim, mume wangu tumbo la nyuma, inshallah ukifa kabla nitakuosha, nitakuvika sanda mwenyewe, nitakuswalia. Yaani ugomvi wake siku wataishi, na wazazi wataitwa kutoka huko waje, huyu bwana kaniambia hivi huyu. Lakini masala kifo kipo, sawa, kipo, tutatembea nacho. Wallahu a'lam. Kwa hiyo inafaa kujinunulia sanda ukaweka ndani. Swali la mwisho.
Sasa kuna mganga mmoja yuko Dodoma hapo, anajinasibisha na ni shehe lakini ni mshirikina.
Mashekh, sawa,
Mtu kama huyo anakuwaje?
Sheikh mshirikina, imamu wa msikiti, mwalimu wa madrasa.
Madrasa.
Jambo la kwanza, asili ya mtu ni kile ambacho kimedhihirika kwake. Asili ya mtu ni kile ambacho kimedhihirika kwake. Sisi imetudhihirikia kwake yeye Uislamu, kwa sisi tunamhukumu yeye ni Muislamu safi. Akaja mtu akatwambia huyu si Muislamu safi, huyu mshirikina. Sasa mshirikina ni yaqini, ni dhanna au ni shaka? Si yaqini.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa tupate yakini kwamba huyu kweli ni mshirikina, si kwa ishara tu amevaa pete nne, mapete pete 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 pete, mpenzi wa pete yeye, labda yeye ni mpenzi wa pete, kama kila kidole kavaa pete. Pete hazimtii mtu kwenye ushirikina. Sawa. Ghafla bana tumemkuta kamweka mgonjwa kwenye makaburi anamuombea dua. Yule si imamu yule, Saa 7 usiku hii. Hapana. Bwana, mbona makaburini? Tiba hii. Subhanallah. Hii tiba hii Sheikh, makaburini sana nafsi. Kweli. Ghafla tunamuona anamuogesha mtu njia panda. Si imamu wetu yule. Bana hapana. Yaqini, tupata yaqini kama kumbe imamu wetu mshirikina, sio dhanna. Kwa sababu ushirikina ni kitu kikubwa, hatuwezi kumtupia mtu. Imamu wewe tumekuona unawaelekeza watu wakaoge njia panda, wakatoe nuksi. Imamu wakatoe nuksi. Hii jambo lafaa? Hii lafaa tu. Hata Nabii Suleimani si kadha. Kumbe imamu mshirikina. Ba tumemuona bana kamchinja kuku, kamwacha ruka, anasema anakaanga ndimu na chumvi nyumbani kwake. Imamu, mbona unakaanga ndimu, chumvi na nini na hivi na kwenye chungu? Salbadiri. Hii si ushirikina. Albadiri bwana, tawassul yafaa. Huyu hafai. Jamani, huyu mshirikina. Sawa? Mshirikina hana swala. Kwa imamu akiwa hana swala haifai kusali nyuma yake. Lakini tunakwenda kuhukumu jambo kwa yaqini, si kwa dhana tu za watu. Wameona kavaa tasbihi paka kwenye magoti, kilemba paka kimekuwa cheusi kubwa. Hapana, hizi si alama za kumtia mtu katika ushirikina. Sawa bwana? Naam. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.